Peke yake anastahili sifa na heshima. Ni nani kama yeye? We Baba, we Baba, we Baba, we Baba, we Baba, we Baba, we Baba. Ni wewe, ni wewe. Sema tena ni wewe. Mwongeze Bwana sauti yako. Yuko hapa jioni ya leo. Haleluya. Utukufu na heshima vina wewe. Ni wewe, ni wewe. Sema tena ni wewe, ni wewe, ni wewe Jehova Shalom. Hakuna kama wewe. Haleluya. Na heshima vina wewe. Ni wewe, ni wewe. Sema tena ni wewe. Ongeze Bwana sauti yako. Nyosha na mikono yako, mwambie Bwana anastahili sifa. Hakuna kama wewe na heshima vina wewe. Ni wewe. Haleluya. Sema ni wewe. We Baba, we Baba, we Baba, we Baba, we Baba. Utukufu na heshima vina wewe. Ni wewe. Thank you Jesus. Sema tena ni wewe Baba. Ni wewe Jehova Adonai. Ni wewe Jehova Shalom. El Gibor. Utukufu na heshima tunakupa wewe. Haleluya. Ni wewe. Thank you Jesus. Hebu paza sauti yako mwambie Bwana. Sema, sema naye. Ongea na Bwana, mshukuru kwa wema na fadhili zake. Hakuna kama wewe Jehova. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, usinyamaze. Anastahili sifa na heshima. Anastahili sifa na tukuzo. Hakuna kama yeye. Talk to Jesus, everybody. Talk to him. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey, sema ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Utukufu na heshima vina wewe. Mwongeze Bwana sauti yako. Mwambie Bwana, sema ni wewe. Ni wewe. Hakuna kama wewe. Rabashekete. Utukufu na heshima vina wewe. Haleluya. Oh, thank you Jesus. Ni wewe, ni wewe. Haleluya. Wewe ni mfalme. Wewe ni Ebeneza. Na heshima vina wewe. Oh, yeah. Haleluya. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Sema ni wewe. Nyosha na mkono wako mwambie Bwana. Paza sauti, sema ni wewe. Haleluya Bwana. Sema tena ni wewe. Nyanyua na mikono yako kabisa. Mwambie ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe peke yako. Umevikwa heshima na utukufu Bwana. Ni nani aliye kama wewe mfalme? Jehova Adonai ni wewe. Jehova Shalom ni wewe. Umehakikisha usalama wetu Bwana. Ni wewe mfalme. Sema ni wewe. Ni wewe. Sema ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe. Wastahili. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka na mamlaka. Mwambie Bwana wastahili pekee yako. Wa kutoka. Nyosha mkono wako juu kabisa, mwambie Bwana. Sema utukufu vyote ni vyako, wastahili. Thank you. Hey, hey, wastahili Bwana. Thank you Jesus. Oh, uliacha enzi yako, enzi yako na mamlaka. Oh, uliacha utukufu wako ukashuka kutukomboa. Nyosha na mikono yako juu kabisa, mwambie wastahili peke yako Bwana. Sema uliacha enzi yako, we Baba, we Baba, ukashuka kutukomboa. Uliacha enzi yako Bwana, wastahili. Sema tena, wastahili Bwana. Pazie Bwana sauti, mwambie wastahili peke yako. Oh Bwana, haleluya. Sema tena, wastahili Bwana. Oh Baba, oh. Mwambie tena Bwana, wastahili peke yako. Hakuna kama wewe Bwana. Haleluya. Tunasema haleluya. Haleluya Bwana. Nyosha mikono yako mwambie Bwana haleluya. Tunaungana na maserafi na makerubi wanaoliabudu jina lako, wanasema haleluya, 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 haleluya. Oh Baba, hey, haleluya, haleluya. Tunasema mtakatifu Bwana. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Bwana. Uwezo wa kifalme uko mabegani mwako. Tunaliabudu jina lako. Usichoke kusema yeye ni mtakatifu, amejaa uweza na nguvu. Sema tena, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana. Oh. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, haleluya Bwana. Hebu mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwambie yeye ni mtakatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wake. Oh! Tunaliadhimisha jina lako Bwana. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Oh! Thank you Jesus.
Thank you, Jesus. Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Maserafi, maserafi, nyosha mkono wako mwambie Bwana. Maserafi wanaimba haleluya, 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 haleluya. Sema haleluya. Maserafi, Baba, wanaimba yeye, wanasema haleluya, haleluya, haleluya. Sema tena haleluya, haleluya, Baba, haleluya. Wanasema haleluya, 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 ah. Hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, amen. Nyosha mikono yako, sema hallelujah. Thank you, Jesus. Muongezee Bwana sauti yako. Sema hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sema hallelujah, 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 hallelujah. Sema tena hallelujah, hallelujah. We Baba, we Baba, we Baba, we Baba, we Baba. Hallelujah. Sema tena hallelujah, hallelujah. We ni mfalme. Hebu sema tena hallelujah. Thank you, Jesus. Jehovah Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Jehovah.
Jehovah is your name.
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 Everybody sing, Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Is your name. Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
You are mighty warrior,
Mighty warrior, great in battle,
great in battle. Jehovah, Jehovah, Jehovah. You are mighty warrior,
mighty warrior, great in battle,
great in battle. Jehovah, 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 Jehovah. Everybody singing, you are mighty warrior,
mighty warrior,
great in battle. Jehovah is your name.
Yesu makofi mengi. Haleluya. Inua tena mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu pale.
Thank you, Jesus. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, nisiimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, nisiimbe sifa zako. Umeniumba Bwana ili nikuabudu, nakuabudu, nakuabudu wewe, wewe
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
ya vyote kitini pa wimbo wepa oh, sema tena wewe
Wewe uketie juu ya vyote,
uketie juu, sifa hizi zifike, wimbo ukawe anwa. Haleluya. Sema tena, sema wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo manuka nukato.
Pigia Yesu makofi mengi mengi.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Ninaomba ukae katika uwepo wa Bwana. Jesus. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa ya kuweza kuona tena jioni ya leo, na tunapenda kukukaribisha wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuweza kufika katika madhabahu hii jioni ya leo, wewe unayetufuatilia kwa njia ya radio na wewe unayetufuatilia kwa njia ya TV online, tunawakaribisha katika ibada ya masifu ya jioni siku ya leo mahali hapa KKKT usharika wa Kijitonyama.
Ninaomba msalimie jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie karibu katika ibada ya jioni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 12. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 12, tutasoma na ule mstari wa 29. Kutoka mlango wa 12 tutasoma mstari wa 12 na ule mstari wa 29. Mstari wa 12, Biblia inasema hivi: maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Kitabu cha Kutoka mlango wa 7, Kutoka mlango wa 7 tutasoma mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Kutoka mlango wa 7 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Nami nitasoma tena katika jina la Yesu. Bwana akanena na Musa na Haruni akamwambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyosema. Tumalizie na kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 na mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12, tutasoma na ule mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunalitukuza jina lako, wewe upendaye kusema nasi na kutufundisha na kutukumbusha na kutuonya, lakini upendaye kuhakikisha ya kwamba tunaenda kwa kiwango ambacho umekikusudia na kusimama katika mapenzi yako, tukuzalie matunda. Baba, umetukusanya tena jioni hii. Wengine wanatusikia kwa njia ya redio Upendo, wengine wanatusikia kupitia TV online. E Bwana, nasi tunajiweka wakfu madhabahuni pako, nami najiweka wakfu kwako e Bwana, uweze kunitumia upendavyo kwa damu ya Yesu, na neema yako ya ajabu itufunike. Unijalie mtoto wako katika hekima yako e Bwana, useme na kanisa lako waziwazi, useme na dunia waziwazi tena jioni ya leo, na maombi tutakayoendelea kuomba mahali hapa, Bwana usinyamaze, endelea kututendea na kututetea, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, kwa kumpigia tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Asubuhi tuliweza kuanza somo ambalo Mungu ametupa kujifunza na kuziangalia ajenda chache muhimu za maombi katika somo hili ambalo Mungu ametupa kujifunza kwa siku hizi mbili, leo na kesho, kabla ya kuanza kitu kingine ambacho ameweka ndani ya moyo wangu. Lakini jambo ambalo Mungu ametupa kujifunza kwa siku hizi mbili ni vita, ni kushinda vita ya viti katika ulimwengu wa roho. Kushinda vita ya viti katika ulimwengu wa roho. Na tumeanza asubuhi tukajaribu kutazama mambo machache, lakini tunapozungumza habari ya vita ya viti katika ulimwengu wa roho, ninataka ujue ya kwamba ni vita ambayo ni halisi sana. Ni vita ambayo inapiganwa katika ulimwengu wa roho kuzuia baadhi ya nafasi ambazo mwana wa Mungu ungetakiwa kuzikalia hizo nafasi, au mwana wa Mungu ungetakiwa kuzifikia, lakini kwa sababu ya hiyo vita inawezekana kuna mahali unakwama usifike pale ambapo Mungu amekusudia uweze kufika. Na tunapozungumza kiti, tunazungumza habari ya nafasi iliyo katika ulimwengu wa roho. Kiti ni nafasi iliyo katika ulimwengu wa roho ambayo inadai mtu kukaa kwa jinsi ya mwili. Kiti ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho ambayo inadai mtu kukaa kwa jinsi ya mwili. Na kama ipo katika ulimwengu wa roho, maana yake tujue kabisa ya kwamba hiki ni kitu ambacho ni cha kiroho sana, ambacho unahitaji kukielewa na ujue namna ya kuomba. Kama kipo katika ulimwengu wa roho na kinadai mtu atakayekaa kwa jinsi ya mwili ili kutekeleza kusudi la hicho kiti na kutekeleza sababu ya kuwepo kwa hicho kiti, ni lazima ujue unahitaji kujua upande wa kiroho wa jinsi ya kuombea jambo hilo au wa kuombea hicho kiti kabla ya mtu kuja kukaa juu yake au kabla ya wewe kuwekwa katika hiyo nafasi. Na tunapozungumza kwa lugha ya kawaida, tunapochagua viongozi, wakati mwingine unasema tumchague mwenyekiti. Hebu sema mwenyekiti. Sasa tunaposema mwenyekiti, maana yake kuna maneno mawili yameunganishwa pale. Tuna mwenye alafu tuna kiti. Kiti ni nafasi, lakini mwenye ni mtu anayekaa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo maana yake nafasi inakuwepo kabla ya mtu kuchaguliwa wa kukaa kwenye hiyo nafasi. Nafasi inakuwepo kwanza kabla ya mtu kuchaguliwa. Na kama nafasi inakuwepo, ni lazima ujue ya kwamba katika ulimwengu wa roho, miungu, Mungu anatamani kumiliki hicho kiti ili atakayekaa juu yake yapite ya kwake. Lakini pia wakati huo huo adui atapambana sana kukimiliki na kukishika hicho kiti au kushika hiyo nafasi, ili atakayekaa juu yake ayapitishe yaliyo ya adui, lakini asiyapitishe yaliyo ya Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na kila mahali kuna kiti, kuna nafasi. Ukienda mahali popote kuna nafasi ambazo zipo, na hizo nafasi hazibadiliki, huwa zipo, lakini wanabadilika watu wanaokaa katika hizo nafasi. Ukija kanisani kuna nafasi ambazo hazibadiliki, ziko pale. Nafasi au kiti cha mchungaji kwenye usharika kipo, kiti cha mwinjilisti kwenye usharika kipo. Anaweza akakaa mchungaji huyu, baadaye akakaa mchungaji mwingine, lakini kiti ni kile kile ambacho ni cha mchungaji. Anaweza akakaa mwinjilisti huyu akamaliza wakati wake wa kutumika akaondoka, akaingia mwinjilisti mwingine, lakini kiti kiko pale pale. Mwambie jirani yako, kiti hakibadiliki. Lakini watu wanaokaa juu ya hivyo viti wanaweza wakabadilika. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na wakati tunaanza asubuhi tulizungumza mambo machache, lakini saa hii nataka tuanze kulizungumza vizuri jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo nataka tulizungumze vizuri jioni ya leo, kiti kinaweza kukabidhiwa kwa Mungu au kwa miungu. Kiti kinaweza kukabidhiwa kwa Mungu au kwa miungu. Ni lazima ujue nafasi kwenye hiyo kampuni, nafasi kwenye hiyo taasisi, nafasi kwenye hilo kanisa, nafasi mahali popote inaweza ikakabidhiwa kwa Mungu aliye hai Lakini pia adui anaweza akapita ikakabidhiwa kwa miungu mingine, ikawa inamiliki hiyo nafasi. Badala ya Mungu kukaa kumiliki hicho kiti, ikawa inamiliki miungu mingine, na hatari yake tutaiona tunavyojifunza jioni ya leo hapa, ili ujue namna ya kuomba, na tutaenda kuomba hapa jioni ya leo katika jina la Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Na aliyeshikilia hicho kiti katika ulimwengu wa roho, kama ni Mungu, maana yake vya Mungu vitapita, lakini vya shetani vitazuiliwa. Lakini kama aliyeshikilia hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho ni miungu au ni adui, maana yake vya adui vitapita, vile ambavyo ni sahihi vya Mungu aliye hai vitakuwa vikizuiliwa visipite, kwa sababu aliyekaa, aliyemiliki, aliyemilikishwa, aliyepewa, aliyewekewa wakfu sio Mungu aliye hai. Lakini kama ni Mungu aliye hai, yatapita ya Bwana. Hata mtu akija akikaa kwenye kiti ambacho kimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, akataka kufanya mambo yasiyo ya Bwana, kile kiti kinaweza kikamkataa akaondoka kwenye hiyo nafasi. Lakini pia kinyume chake ni hivyo hivyo. Ukija kukaa kwenye kiti kilichokabidhiwa kwa Mungu mwingine na wewe ukaja na Mungu mwingine, unaweza ukakutana na vita na upinzani wa ajabu. Hicho kiti kinakukataa kwa sababu Mungu uliyembeba pale na yule aliyekabidhiwa kiti ni vitu viwili tofauti. Na tutaona hapa kuna watu wanakutana na vita katika ulimwengu wa roho, lakini kuna nafasi Mungu amekuweka kwenye familia ambayo unaziba pengo kubwa sana. Miungu haiwezi ikapitisha vitu inayotaka kupitisha kwenye familia yako. Kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka kwenye taasisi fulani. Kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka katika eneo fulani na anataka kukuweka maeneo fulani katika maisha yako, lakini adui anajaribu kupambana akiwa anahakikisha kwamba haukai inavyopasa, anajaribu kukuondoa ili uondoke kwenye hiyo nafasi. Tuko hapa jioni ya leo kukuambia, maadamu Mungu anasema na wewe, hutaondoka kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka katika jina la Yesu. Washindi ungesema amen. Sasa hebu tukiangalia kile kiti cha Farao ambacho tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka huu mlango wa 12 na tukasoma pia kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 7. Hichi kiti ambacho Farao alikuwa amekaa kilikuwa kimekabidhiwa miungu ya Misri. Kiti alichokuwa amekalia Farao kilikuwa kimekabidhiwa miungu ya Misri. Na kilivyokabidhiwa katika miungu ya Misri, tumetambua tuliposoma kitabu cha Kutoka mlango wa 7, na tukaona jinsi ambavyo Farao alipoona ametembelewa na Musa na Haruni, na wao wana ajenda moja ya kwamba wanataka wana wa Israeli watoke kwenye ule utumwa ili wakamtumikie Mungu aliye hai. Biblia inasema Farao, Mungu alishawaambia wakina Musa ya kwamba mtakapofika Farao akihitaji kupata ishara au akihitaji mumtendee muujiza, ndipo atakapomwambia Haruni achukue fimbo yake aibwage chini ili iwe nyoka. Na Biblia inasema alipoibwaga chini ikawa nyoka. Biblia tunayosoma inatuambia Farao akawaita wachawi, akawaita waganga na wenye akili wa Misri, na walipofika wanajua kazi ya kufanya. Walipofika pale na wao wakabwaga fimbo zao wote, na zenyewe zikawa nyoka, kama vile ilivyokuwa nyoka ile aliyobwaga Haruni. Ninachotaka uone hapa, kitendo cha Farao kuwaita waganga, kitendo cha Farao kuwaita wachawi, kitendo cha Farao kuwaita wenye akili, inatuonyesha wazi kabisa ya kwamba alikuwa anawategemea miungu ya Misri ili imsaidie katika utawala wake. Wangapi mmenielewa hapo? Ili imsaidie katika utawala wake. Kwa utambulisho huu tu tunajua hichi kiti kilikuwa kimekabidhiwa wapi.
Ukiona mtu anaweza akapata shida katika nafasi aliyo nayo akatafuta watumishi wa Bwana kwa namna moja au nyingine, unaweza ukatambua huyu mtu hichi kiti amekabidhiwa, amepewa na nani. Lakini ukiona anatafuta mganga wa kienyeji, usijiulize mara mbili, ujue kabisa hicho kiti kimekabidhiwa kwa Mungu mwingine. Kwa hiyo kinadai ukatafute msaada kwa hiyo miungu, na ukijaribu kutafuta msaada kwa Mungu aliye hai, hicho kiti kitaanza kupambana na wewe, na tutaona huku, lakini Mungu atakupa neema ya kushinda hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, haleluya. Lakini jambo lingine katika kiti cha Farao, mzaliwa wa kwanza wa Farao alikuwa ametolewa sadaka kwa miungu ili akae kwenye kiti cha enzi. Mzaliwa wa kwanza wa Farao alikuwa ametolewa sadaka kwa miungu ya Misri ili aweze kukaa au kuketi katika kiti cha enzi cha Farao. Na tulisoma pale kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 12 na ule mstari wa 29. Tunaona jinsi Biblia inavyosema Mungu alipita usiku ule akawaua wazaliwa wa kwanza, kuanzia mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi cha Farao. Maana yake aliyekuwa amekaa katika kiti cha enzi cha Farao sio Farao, ila mzaliwa wake wa kwanza alikuwa ametolewa kama sadaka kwenye hicho kiti, alikuwa ametolewa kwenye miungu kama sadaka. Tunamuona ni mtoto wa Farao wa kawaida anatembea, lakini katika ulimwengu wa roho ni sadaka inayotembea. Katika ulimwengu wa roho miungu inamtumia yule mzaliwa wa kwanza kama sadaka ili iweze kumiliki na kutawala ile nchi ya Misri kupitia waganga na wachawi na ile miungu ya Misri. Ndiyo maana Mungu akasema, nitapita usiku huu katika Misri, nitawaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, nami nitafanya hukumu. Hebu sema nitafanya hukumu. Anaposema nitafanya hukumu, maana yake ataihukumu miungu ya Misri kwa njia gani? Kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza. Kwa nini? Mzaliwa wa kwanza wa Farao ndiye aliyeshikilia kiti cha Farao kikawa na nguvu ambayo kinacho. Kile kiti kina nguvu kwa sababu kuna sadaka inaitwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alipopiga mzaliwa wa kwanza alifanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Na acha Bwana akapiga sadaka iliyoko kwenye kiti ambacho kimekuzuia mahali fulani, sadaka iliyoko kwenye kiti ambayo inakufanya uharibikiwe kwenye maeneo fulani, sadaka iliyotolewa kwa ajili ya kiti ili maisha yako yaharibiwe, usifike kiwango ambacho Mungu amekukusudia. Acha Bwana leo akaharibu hiyo sadaka katika ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini pia katika kiti cha Farao, kilicho cha Mungu kilikuwa hakipiti, lakini kilicho cha adui kilikuwa kinapita. Kwenye kiti cha Farao alipoletewa taarifa ya kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, Biblia inasema alikataa. Kile kiti kilikuwa kinakataa mapenzi ya Mungu, kilikuwa kinakataa kutimizwa kwa kusudi la Bwana. Na alipokuwa anakataa ni kwa sababu bado kimeshikiliwa kwa miungu mingine, lakini kwa vile ambavyo ni vya miungu, ni vitu vibaya, vilikuwa vinapita bila shida, kwa sababu ndipo kilikokabidhiwa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unaweza kukaa kwenye kiti, Mungu anaweza akaruhusu ukapewa nafasi, lakini ukapewa nafasi kama hujui kuombea hiyo nafasi uliyopewa, unaweza ukajikuta unaleta vita ya kimiungu katika maisha yako. Unaweza ukapewa nafasi na hiyo nafasi uliyopewa ikaleta vita ya kimiungu katika maisha yako. Na jambo hili Mungu akupe neema ya kuelewa ni kitu gani Mungu anaongea hapa, na nitaenda taratibu mno. Tulipoangalia kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 7, tuliona jinsi ambavyo Musa na Haruni wameingia kwa Farao Na wakabwaga ile fimbo ikawa nyoka. Na wale waganga nao wakachukua fimbo zao wakazibwaga zikawa nyoka. Ninachotaka uone hapa, tayari sasa ni vita ambayo inapiganwa kati ya miungu ya Misri na Mungu aliye hai. Kwa sababu Farao yeye Musa kwa neno la Bwana ile fimbo imekuwa nyoka, lakini na waganga nao kwa uganga wao fimbo imekuwa nyoka. Maana yake wanapigana, inaendelea vita ya kimiungu katika ulimwengu wa roho. Farao amepewa kiti fulani na Musa amepewa kiti na Mungu wake aliye hai kuhakikisha ya kwamba hao watu wanatoka huku Misri wanaelekea Kanaani ambapo nimewawekea maziwa na asali. Lakini wanafika wanakutana na vita ya kimiungu. Vita ya kimiungu iliyoko inaendelea pale ndani kati ya miungu ya Misri na Mungu aliye hai. Mungu alianza kuonyesha ushindi alipo wale nyoka wa Farao walipomezwa na yule nyoka wa Haruni. Ushindi ulianza kuonekana pale. Lakini nachotaka ukione, vita ile ilipiganwa kwa muda fulani, lakini pamoja na nyoka wa Musa kumeza nyoka wa Farao, Farao moyo wake bado ukawa mgumu. Maana yake ile vita ya kimiungu haikuleta majibu kwa jinsi ya mwili, haikuleta majibu ya wana wa Israeli kutoka kule Misri. Bado waliendelea kung'ang'aniwa. Angalia sasa kilichotokea. Ile vita ya kimiungu ilihama ikulu ya Farao ikahamia kwa Wamisri wote. Badala ya Wamisri, badala ya Farao kupambana, miungu ya Misri kupambana na Mungu aliye hai, ikahamishiwa ile vita katikati ya Wamisri wote. Wanaamka asubuhi wanashangaa, tayari maji yote ni damu. Hawana taarifa. Mwambie jirani yako hawana taarifa. Ni miungu tu inapigana huko, anapigana Mungu aliye hai kati ya Mungu aliye hai na miungu ya Misri. Wamepambana, majibu hayajapatikana, kimehamia kwa jinsi ya mwili. Na hii inatokea, ni hatari sana kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukapewa nafasi ukaenda kukaa kwenye hiyo nafasi, lakini ulivyokaa kile kiti kimekabidhiwa kwa Mungu mwingine, na wewe ukaja na Mungu wako. Kabla hujakiombea kile kiti, kumkabidhi Mungu wako akimiliki kwanza. Utakapokaa pale, lazima vita ya kimiungu itoke. Na ile vita ya kimiungu isipoleta majibu rohoni, inaleta mwilini. Na nitawapa mfano hapa. Kuna ndugu mmoja tulikuwa tunaomba mahali kwa ajili yake, alikutana na hii vita ya kimiungu. Alipewa nafasi fulani, kiti fulani alipewa ofisini kwake cha juu sana. Alipopewa ile nafasi hakujua namna ya kuomba na hakuwahi kuelezwa jinsi ya kuiachilia damu ya Yesu na kuomba toba juu ya kiti ambacho unapewa hata kabla hujakaa hapo. Yule ndugu alipokaa kwenye kile kiti, alikaa hapo kama miezi kama 6 hivi, unaelekea wa 7. Lakini ghafla katika maisha yake akaanza kuona vitu ambavyo hajawahi kuviona. Kwanza alianza kuota ndoto mbaya za kutisha, ndoto ambazo anatumbukia shimoni. Mbaya zaidi, ananiambia, mtumishi, nilikuwa natumbukia shimoni alafu sirudi, natumbukia shimoni naamka nabaki shimoni. Nikamwambia hiyo ni hatari. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nimewahi kuriwind ndoto. Kuna siku nilikuwa nimelala alafu nikaota ndoto, nimepigana nikapigwa nikachakazwa, alafu nikaamka. Nikamwambia Yesu, tafadhali nalala tena, naomba turudie hii vita, tupungiane. Kanisa, Bwana asifiwe. Nikamwambia Yesu, hapana, naomba turudie hii vita. Nikalala. Nilipolala tukaanzia pale nikiwa chini, alafu nikatiwa nguvu, nikasimama, nikamtandika vizuri, nikamaliza, ikakaa sawa. Nikamwambia Mungu sasa. Nilipoamka nikasema sasa hapa naweza nikaenda kwa amani. Mwambie jirani yako, hata kwenye ndoto usikubali kushindwa. Sasa huyu mtu yeye anaota ndoto, anaishia yuko shimoni, Alafu anaamka ananiambia, mtumishi, sio mara ya kwanza niliota tena, nikiota tena ninatumbukia shimoni. Nikamwambia, hujawahi kuota, ulitoka tokaje kwenye shimo mpaka ukatumbukia na lingine? Akaniambia sijawahi kuota. Nikamwambia kuna shida. Akaota hizo ndoto, bado hatujaelewa, hata mimi mwenyewe sijajua ni kitu gani anapitia kwenye maisha yake. Akaniambia tena, nashangaa ghafla nimeanza kusikia moyo unauma kuliko kawaida. Anaenda kupima, anaambiwa ana shida ya moyo. Shida ya moyo kwenye familia ipo, labda ni kitu cha kurithi? Hamna. Ulikuwa na hii shida kabla? Hapana. Hiki kitu kimekaaje? Mimi mtumishi sielewi, lakini wananiambia nina tatizo kwenye moyo, mishipa imeanza kuleta shida kwenye moyo. Sasa naweza nikaenda kufanyiwa upasuaji India. Na mimi bado sijashtuka, bado sijamuuliza Mungu vizuri ni kitu gani kinaendelea. Hajakaa sawa, ndoa yake ikaingia mgogoro ambao hajawahi kuwa nao. Hapo nikamwambia Mungu, sasa naomba niingie kwenye maombi. Tulipoanza kuomba, Mungu akaniambia kiti, nafasi aliyopewa ofisini kwake hajaweka wakfu nikae mimi, amekaa huko amekalia miungu. Kwa hiyo hiyo vita unayoiona Goodluck juu yake ni vita ya kimiungu. Mimi ninatamani kumtetea, lakini miungu imemshikilia kihalali, kwa sababu kile kiti walikabidhi kwa miungu mingine kihalali. Ni lazima nipewe hicho kiti ili akimiliki na kukitawala, nimiliki na kutawala mimi, ili akikaa aweze kukaa kwa amani. Nikampigia simu, nikamwambia mpendwa, niambie umepewa cheo gani ofisini kwako? Akanitajia. Nikamwambia una muda gani tangu upewe? Na miezi 6 unaenda wa 7. Nikamwambia aha, sasa hicho kiti ndio kina tatizo. Akaniambia mtumishi, kina tatizo gani? Nikamwambia aliondoka. Aliondokaje? Akaniambia aliondoka alikufa. Nikamwambia kilichomuua ni nini? Akamwambia ni moyo ulitanuka akafa. Nikamwambia na wewe una tatizo gani? Akasema tatizo limeanza kuonekana la moyo. Na huyo mtu akiwa kwenye hiyo nafasi, ndoa yake ilikuwaje? Ilivunjika. Nikaanza kumuuliza maswali, kile kilichokuwa kinamfuatilia aliyeondoka, na yule aliyeondoka naye alikuwa anampenda Mungu. Sio kwamba alikuwa ampendi Mungu, alikuwa anampenda Mungu, lakini kwa sababu amekaa kwenye kiti ambacho kimekabidhiwa kwa Mungu mwingine, alafu hajajua jinsi ya kumkabidhi Mungu wake kabla ya kukaa na kubadilisha umiliki katika ulimwengu wa roho, alijikuta amekaa pale anatamani Mungu wake ampiganie, wakati tayari kuna Mungu mwingine amekaa pale kihalali. Tulipoanza kuomba na kuomba toba juu ya kile kiti na tukaachilia damu ya Yesu, lakini Mungu alitupa maelekezo mengine. Ilibidi atupe maelekezo magumu, akatuambia abadilishe fanicha zote za ofisi yake. Alipobadilisha fanicha zote, atukaombea na kiti. Baada ya pale, hatukujua mgogoro kwenye ndoa ulipotelea wapi, hatukujua ule ugonjwa, shida ya moyo ilipoteleaga wapi, hatukujua ndoto zilipoteleaga wapi, kwa sababu Mungu akishamiliki kile kiti, maana yake vya Mungu vinaanza kupita. Akashangaa sana, kuna watu muhimu sana katika hiyo ofisi yake wakaanza kuacha kazi wenyewe. Tupungiane kama mnanielewa hapa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, hujaombea kiti ndio maana. Hii ni siri ambayo Mungu anakueleza hapa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajiuliza, haya mapambano natoa wapi? Inawezekana kuna kitu umepewa, au inawezekana kuna kiti unakaribia kupewa ambacho shetani anajaribu kupambana usikipate. Lakini tunatangaza kwenye hii madhabahu, hakuna nafasi ambayo Mungu ameikusudia uipate ambao hautaipata katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unaweza ukanyimwa nafasi mahali, si kwa sababu huna vigezo, bali kiti kinakukataa. Unaweza ukanyimwa nafasi mahali, sio kwa sababu huna vigezo, una experience ya kutosha, ni mtu ambaye kwa kweli umefanya kazi kwenye hiyo ofisi muda mrefu, ni mtu ambaye unajua mambo mengi sana, na nafasi inaweza ukaona kabisa kwa qualification hii, Kwa vigezo hivi, hii ni stahiki yangu, lakini upewi. Sio kwamba ni mtu anakataa kiti. Mwambie jirani yako kiti. Kiti kinaweza kikakukataa mapema kwa sababu kinaangalia mazingira. Kikikuangalia tu uko cheo cha chini, lakini kuna mambo ambayo bosi wako akishindwa unamsaidia, utafikiri wewe ndiye bosi. Sasa na chenyewe kinaangalia hayo mazingira, kinasema hapana, akikaa huyu mtu kwenye hichi kiti hapa lazima ataharibu haya yaliyoko na miiko ya hapa hataikiuka. Sasa kuna watu wengine Mungu amewawekea ndani yenu, mmebeba vitu vikubwa ndani yenu. Kuna baadhi ya viti vinawakataa. Ni lazima ujifunze kuomba. Kama unamwambia Mungu akupandishe, akupeleke kiwango kingine, ni lazima uombee kile kiwango unachotaka kwenda, uanze kukiweka wakfu kwa ajili yako. Maana wakati mwingine inaweza ikaja barua na ikakupeleke ili ikupeleke kiwango kingine, lakini ikazuiliwa mahali. Okay, ngoja nitoe mfano mwingine. Mungu amenipa neema, mifano ipo, watu wapo ambao wamewahi kupitia na wameniruhusu kusema kwenye madhabahu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye alifanya kazi miaka mingi mahali, sitapataja pia, na alipofanya kazi kwenye hilo eneo, akawa anafanya kazi eneo ambalo bosi akipita kwenda ofisini kwake anamuona amekaa kabisa, na hilo ni sehemu ambayo ina vioo, anapita anamuona. Lakini yule mama amekaa hapo miaka, na kuna barua yake ya kupelekwa kiwango kingine, ya kupandishwa cheo kutoka pale alipo, imeshapitishwa hiyo barua na ile bodi siku nyingi sana, miaka 5 iliyopita, lakini ile barua hajawahi kuiona na yuko pale pale. Siku hiyo bosi, baada ya maombi ambayo mama alifanyiwa maombi mahali fulani, akakutana, akawa ameingia ofisini, bosi akapita akamuona, akamuuliza unafanya nini kwenye ofisi ya watu? Akamwambia bosi, mimi niko hapa ofisi hii siku zote, imekuwaje leo niko ofisi ya watu wengine? Akamwambia, na hiyo kompyuta si ya kwako, password umepata wapi? Akamwambia bosi, tafadhali, mbona niko hapa siku zote? Akamwambia no, huu ni mwaka wa 5, wewe hupaswi kuwa hapa, hebu njoo ofisini kwangu. Anafika ofisini kwake, secretary anaambiwa tafuta faili la huyu, anatafuta faili, kuna barua ya promotion 5 years ago na yuko nafasi ile ile. Mwambie jirani yako kiti. Yule mama kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo hiyo hiyo tu, watu pale ofisini walikuwa wanamuelewa misimamo yake, walikuwa wanaelewa kazi anayofanya. Mungu anataka kumuinua ampeleke nafasi ya juu. Shetani ameshaona kiti kinaanza kuachilia walinzi, hakikisha huyu haji hapa, hakikisha huyu haji hapa. Kinaanza kumzuia, mara kinatokea hiki, mara unapelekwa huku. Watu wengine wanaweza wakakutana na magonjwa, mara umekutana na hiki, mara umekutana na hiki. Sikia, wakati mwingine ni shetani anajaribu kukukwepesha na kiti ambacho Mungu amekikusudia, lakini kwa maneno haya na maombi haya ya siku ya leo utakwepeshwa na nafasi yako katika jina la Yesu. Kama kuna haki yako imebanwa mahali, acha Mungu aifuatilie jioni ya leo katika jina la Yesu. Wanaopokea sema amen. Unaweza ukapewa kiti na ukaanza kuabudu miungu mingine. Unaweza ukapewa kiti, unampenda Mungu, unampenda Yesu, lakini ghafla ukaanza kuabudu miungu mingine. Ukajikuta unamwamini, unakuja kwa Yesu, lakini kwa kweli una mganga wako pia mahali. Mtazame jirani yako, mwambie lakini sio wewe. Naona kuna watu wameniangalia vibaya hapa kanisa. Bwana asifiwe. Tupungiane watu wa Mungu. Kuna mtu ameniangalia, mtumishi kabisa, akamwambia kabisa. Mimi nimeona kutana na mtumishi mwenzangu mmoja, ilikuwa ni kazi sana mkoa fulani, sitausema. Sasa huyu mpendwa, yeye alikufa mtu wa muhimu sana katika familia yake, akapewa kiti cha ukoo. Alipopewa kiti cha ukoo, akihubiri hapa mtaona moto, lakini anasimamia matambiko, lakini anasimamia mila zifanyike, na anahakikisha watu wote wanashiriki.
Usiposhiriki atakupigia simu, kwa nini hujaja kushiriki kwenye mila? Lakini wakati huo huo utasikia Yesu ni Bwana, Yesu anaweza. Tatizo sio yeye, mwambie tatizo ni kiti. Tatizo sio yeye, sio yeye anaamua kuishi hivyo, anampenda Yesu kabisa, lakini kiti Bwana kinaweza kikampelekesha mtu. Kuna mtu ambaye alikuwa anapenda ibada kabisa, alikuwa anampenda Mungu kabisa, alipopata kiti fulani hata ibadani haji. Ghafla hata nguvu ya maombi haipo. Hutamwona hata anasoma Biblia, hatakwambia niko busy, hatakwambia kuna jambo hili. Na shetani akitaka kuharibu maisha ya mtu, anahakikisha anampa ratiba na kazi za kutosha, kiasi ambacho anaitoa ratiba ya Mungu kama vile sio ya muhimu, anaweka ratiba zingine akifikiri ni za muhimu, kumbe ndio uangamivu wake. Kiti kinaweza kikabadilisha msimamo wako wa kiimani. Usipokaa sawa, kiti kinaweza kikabadilisha msimamo wako wa kiimani. Nilikutana na mtu ambaye amekaa kwenye kiti fulani akafatwa na wazee. Wazee wakamwambia, mwenzako alikaa hapa miaka mingi kwa sababu kuna kitu alifanya hapa. Wewe umeingia hapa hatuoni hata ukitutembelea. Hatuoni hata ukitutembelea, tunakuona tu fellowship, fellowship. Hiyo fellowship itakumaliza, tutakumaliza sisi. Hakikisha umekuja kutuona. Akapigia watumishi simu akasema, mtumishi, nimekutana na vitisho. Tukamwambia sio vitisho, kuwa serious. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tukamwambia sio vitisho, kuwa serious. Hiyo nafasi kabla hujakaa uliomba. Akasema ndio kuombea nini? Hapo ndio tunaombea nini? Baada ya kufundishwa namna ya kuomba, akaachilia damu ya Yesu yeye mwenyewe, akaomba toba kwa ajili ya kile kiti, akafunika kwa damu ya Yesu ya Pasaka, halafu akaachilia neema ya Bwana ikae pale, halafu akamwambia Yesu, wewe ukae hapa, mimi niwe kama mjumbe wako tu, napokea maelekezo kutoka kwako. Yesu alipokaa kwenye kile kiti, wale wazee hawakuwahi kumtembelea mpaka anamaliza ile nafasi yake. Kwa nini? Ukishabadilisha umiliki, na wale waliokuwa wanafuatilia umiliki wao wanakaa pembeni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unaweza ukapewa kiti kikavuruga maisha yako. Unaweza ukapewa kiti kikavuruga maisha yako. Ukisoma Samueli wa pili, nimesema hatufundishi kwa undani sana somo la kiti au juu ya nafasi. Tunajaribu kusema yale ambayo Roho Mtakatifu amependa kusema ili tuweze kuingia kwenye maombi, maana ni kama ajenda ya kuomba. Wangapi tunaelewana hapa? Samueli wa pili mlango wa 11, ukisoma ule mstari wa 14 mpaka 17, kuna kitu nataka tuone pale kabla hatujaenda kuingia kwenye maombi jioni ya leo. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 11, tutasoma ule mstari wa 14 mpaka 17. Anasema, hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuruhusu mji, akamweka Uria mahali palipokuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu na watumishi wa Daudi wakaanguka. Uria Mhiti naye akafa. Mnisikilize watu wa Mungu, nimekwambia unaweza ukapewa kiti, nafasi, lakini ikavuruga maisha yako. Ni lazima ujifunze kuomba, na hapa nazungumza na kila mtu ambaye Mungu amependa ili neno lije kwa ajili yake. Kuna watu ambao ndani yako unatembea una shauku sana kuona Mungu akikutoa kiwango ulichopo akupe nafasi nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya ulionayo, na ni maombi ya watu wengi. Lakini katika maombi hayo, angalia yasiwe ni mtego katika maisha yako, yasije yakawa ni mtego ambao Shetani anaweza akautumia kuyatega maisha yako, kwa sababu sio kila kiti unachopewa yule aliyekupa hicho kiti anakupa ili upate faida. Kuna kiti kingine unaweza kupewa cha kukumaliza. Kuna kiti kingine unaweza ukapewa kwa ajili ya kuvuruga maisha yako. Uria, tunajua Daudi ilifika mahali akaanguka na akawa ametembea na mke wa Uria, na Daudi akawa anamtafuta kwa namna ya kumuua. Na hapa Uria wakawa wanaenda jeshini, maana yake huyu ni mmojawapo ya mtu ambaye alikuwa anapigana vita, maana yake ni mmojawapo ya wanajeshi waliokuwepo. Sasa Daudi akaandika waraka. Cha ajabu, ule waraka aliutuma kwa Yoabu, lakini ulipita mikononi kwa Uria huyo huyo. Unapita mikononi mwake, anapeleka kifo chake kwa Yoabu. Alipopeleka kwa Yoabu ule waraka, Yoabu akausoma yeye kwa siri na akajua kilichoandikwa, ya kwamba hakikisha unamweka Uria mbele, maana yake umweke kama front soldier, apewe nafasi ya kusimamia kikosi, awe mbele. Sasa yeye Uria inawezekana aliona ni privilege amepata. Inawezekana Uria akiangalia anaona amepata neema ya ajabu ya kukaa mbele, kumbe sio promotion, ni kifo. Hamjanielewa? Yeye Uria anaona ya kwamba amepata nafasi ya kutengeneza maisha yake, amepata nafasi ya kuwa kamanda fulani anayeongoza kikosi, kumbe hakuna ukamanda, kuna kifo. Na asingeweza kuona kwa sababu yeye anafikiri kila nafasi anayopewa ni ya kukimbilia na kukaa. Kuna nafasi nyingine ukisikia tu hata umepewa, unarudi kwanza kwa Bwana, unaanza kuomba, unamwambia hiki kimetoka kwako, kama hakijatoka kwako na kipitilizie mbali katika jina la Yesu Kristo. Hayo mwambie jirani yako, hayo maombi ni magumu sana. Hayo maombi kwa kweli, mwinjilisti, mtu kuyakumbuka maombi ya namna hiyo, anaona ameteuliwa, pap, amepewa nafasi fulani, ameona barua imemjia, pap, ameambiwa wewe ndiye mkurugenzi, ameona barua wewe ni director, ameona barua hajakaa sawa, wewe ni HR, ameona barua wewe ndiye mhasibu mkuu. Yaani nakwambia ataleta sadaka ya shukrani kanisani, sio atamuomba Mungu kama hii nafasi ni yangu. Tupungiane. Utakimbilia, utakaa pale, kumbe unaenda unakaa pale, linapitishwa bomu pale pale, lilikuwa linakutafuta wewe tu. Hamjanielewa? Uria, wapendwa, Uria yalimpata. Uria alifikiri amepewa nafasi, hakumuuliza ya kwamba mimi sina experience ya kukaa huku mbele, mimi sina experience ya kukaa huku mbele, kwani unanipa mimi nikae mbele? Hakureason. Kwa nini hakureason? Alikuwa anataka cheo, akapewa na kimebeba na mauti. Kuna watu wanapewa cheo, maisha yao yanaishia hapo hapo. Unapewa nafasi, ghafla inavuruga na ndoa yako. Unapewa nafasi, inahakikisha inabana muda wako, hata ibada huendi. Unapewa nafasi, inahakikisha yale mambo ambayo ungeweza ukayafanya ili maendeleo uwe nayo, ili kazi zako ziende. Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia, unategemewa na kundi la watu wengi. Ghafla umepewa nafasi ambayo imebana muda wako kwa 300%. Alafu utakaa pale utaomba, utasema Mungu asante, umenipa hii nafasi. Sawa, umeongezewa mshahara, lakini umeharibiwa maisha. Sio mimi. Angekuwa Mungu hajasema nisingewaambia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, sio kila kiti ni promotion, vingine vina mauti. Labda tuulizane tu kabla hatujaomba. Hivi kwa kawaida umeona umepandishwa nafasi fulani, ghafla Mungu akakupa nafasi fulani. Hivi ukiwa unaleta sadaka, huwa unaileta sadaka kumuuliza Mungu umenipa wewe, au unaletaga sadaka kusema asante? Muulize jirani yako, kwa nini uulizagi kama ni cha kwako? Mshike mkono, ukiona amekasirika wewe angalia mbele.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mungu anataka kuzungumza nini? Hazungumzi na wewe kukutisha kwamba ukatae nafasi ukipewa. Anazungumza na wewe kukuambia kabla hujakaa, angalia ni kitu gani ambacho katika ulimwengu wa roho shetani anataka kuandaa. Kuna mpendwa mmoja alipewa nafasi kwenye eneo fulani. Alipopewa ile nafasi akaenda kuomba, Mungu akamwambia hiyo sio ya kwako, sijawahi kukuita kiongozi kwenye hili eneo. Hapa nimekuita ukae hapa na misheni yako iko kwenye hichi kiwango, misheni yako haiko kule. Akawafuata kule ofisini akawaambia, jamani, asanteni kwa kuniteua bodi, kwa kweli. Akaandika na barua akasema hiki cheo sitaki. Wakamwambia, lakini wewe wenzako wanakililia wanakitafuta hiki cheo. Wakamwambia, ni wenzangu, lakini mimi sikitaki. Mungu ameshamuonya, amemaliza kile cheo akapewa mtu mwingine, na yule mtu mwingine naye akamshukuru Mungu, bora ulikataa. Koma, tupungiane watu wa Mungu. Akamwambia, bora ulikataa ise, Mungu amenifungulia mlango. We, ni Mungu kafungua au ni shetani? Ngoja niwaambie, kuna wakati unaweza ukaomba Mungu, ninaomba unipandishe, ninaomba unipandishe, ukafikiri ni Mungu amefungua mlango, kumbe ni shetani amekufungulia mlango wa kukumaliza. Tunaenda kufunga hiyo milango, shetani asikufungulie mlango, Bwana akufungulie. Pokea hiyo neema ya Bwana. Kanisa, haleluya. Gonga na jirani yako, mwambie acha Bwana akufungulie milango. Sasa unisikilize Mungu alichoniambia. Ameniambia hivi, mtakapoomba hapa, wale ambao shetani alitaka kuwafungulia milango ili aje kuwatesa baadaye, Mungu anaifunga. Lakini anaandaa milango kwa ajili yako ambayo atakushika yeye mwenyewe. Na Mungu akishasema ndio, nobody can say no. If God says yes, nobody can say no. Bwana akikubariki, kwani ni nani ambaye anaweza akaziondoa hizo baraka juu yako? Bwana akishakuvika hiyo heshima, kila mmoja hata kama hataki kuanguka. Biblia inasema Hamani aliambiwa na mke wake, kama huyo unayeshindana naye Mordekai ni Myahudi, kuinama utainama mbele zake. Wewe katika neno la Bwana, wewe ni zaidi ya Myahudi, umebeba jina lipitalo majina yote. Nataka nikwambie jioni ya leo, hakuna nafasi yako iliyozuiliwa ambayo shetani ataendelea kuikalia katika jina la Yesu. Wanaopokea mpigie Yesu makofi mengi mengi. Mshike mkono jirani yako, mwambie usiwe na pressure ya promotion. Kuna ambaye hajakusikia. Mwambie usiwe na pressure ya promotion. Kama ni ya kwako utaipata maadamu tutaomba, lakini kama sio ya kwako na usiipate. Sasa unaona uso wake umebadilika ulivyomwambia na usiipate. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Niliwaambia asubuhi nikawaambia, ukiona Mungu anatufundisha mafundisho ya namna hii, ujue kuna kiwango unaenda ambacho sio cha kawaida. Kwa sababu Mungu akikufundisha mpaka kukataa cheo, usifanye mchezo. Maana yake kuna mahali anakupeleka, anataka uwe very selective, uwe makini kuliko maelezo. Hata pale ambapo ulikuwa umekaa yakaleta madhara kwenye maisha yako, acha damu ya Yesu leo iende hapo ikupiganie na ikutetee katika maisha yako. Washindi, mpigieni Yesu makofi hapa. Naomba tusimame, naomba tusimame tuombe. Naomba tusimame tuombe. Tupeane nafasi hapo. Kila mmoja leo utaomba hapa. Utaomba. Inawezekana unapewa nafasi katika familia, unapewa nafasi kwenye ukoo wako, unapewa nafasi hapo kazini, unapewa nafasi kwenye biashara, kwa sababu haujajua tu katika ulimwengu wa roho pia kuna viti mbalimbali. We ni mfanyabiashara, Mungu inawezekana anataka kukupeleka kiwango fulani, shetani anapambana na wewe, lakini acha damu ya Yesu leo ipite. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba na msamaha pale niliposhindwa kuomba kama ulivyokusudia kwa ajili ya nafasi. Nikakaa kwenye nafasi bila kuomba, nikakaa kwenye nafasi bila kukuuliza. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu. Inawezekana kuna madhara yaliyonipata mimi na familia yangu kwa sababu ya kiti hiki nami sikujua. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unitakase Bwana, kwa damu ya Yesu. Inawezekana kilikuwa ni mtego na mimi sikujua, kama vile Uria ambavyo hakujua. Ninaomba damu yako initakase. Ninaitia damu yako kwenye kiti, kwenye kiti ulichonipa na ulichokusudia kuniketisha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka. Haya, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kila mmoja omba mpaka kwenye redio, ita damu ya Yesu. Kuna mwingine unaomba kwa ajili ya mtoto wako, omba, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi, damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu anataka kukupa, ambayo Mungu amekusudia ili uweze kuipata, uweze kukaa hapo, au nafasi aliyokuweka. Damu ya Yesu. Endelea, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Ipite, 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 ipite kwenye hiyo nafasi, ipite kwenye hiyo nafasi. Maroho yote mabaya mliokuwa mmepata kibali kupitia nafasi aliyokaa, kwa sababu alileta vita ya kimiungu, maana alikuja kukaa wakati mlikuwa mmeshamilikishwa. Baba, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, ongeza bidii mpendwa, ita hiyo damu ya Yesu iende. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekukusudia. Lakini kama kuna nafasi ilifunguliwa na adui ili kuzuie usifanikiwe, ili haribu maisha yako, ile kama ile nafasi ya Uria, tunapangua damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ita damu, ita paka kule juu, paka kule nje, ita damu, ita damu tu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Na ninaona unavyoita damu inavyoenda kwenye hiyo nafasi. Kama ilikuwa imekabidhiwa kwa miungu ukaja ukakaa, acha damu ya Yesu iende sasa, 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 damu ya Yesu iende hapo, damu ya Yesu iende hapo, damu ya Yesu iende hapo, damu ya Yesu iende hapo. Kile kiwango chako, ile nafasi yako Mungu anayotaka kukupandisha, lakini kiti kinakukataa, tunatuma hapo damu ya Yesu, tunatuma hapo damu ya Yesu, tunatuma hapo damu ya Yesu ipate kukufungulia, ipate kukufungulia. Hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda. Haya, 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 hiyo damu inaenda. Riakabababa, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Kila mahali unaposikia sauti hii, endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye nafasi ambayo Mungu amekusudia kukuweka, lakini nafasi aliyokuweka na shetani anapiga vita ili uondoke hapo, maana kuna vitu vyake vingi unazuia. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inakushikilia kwenye hiyo nafasi. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwa jina la Yesu Kristo. Inua tena mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu, kama kuna vita ya kimiungu inayonitafuna kwa sababu ya nafasi niliyopewa au nafasi nitakayopewa, hiyo vita ya kimiungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nami nikamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kama hiyo vita imeleta mapigo katika maisha yangu, e Bwana, yaondoe mapigo kwenye afya, mapigo kwenye uchumi, mapigo kwenye maisha, mapigo kwenye mahusiano, mahusiano na ndugu zangu, mahusiano na familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninapangua hiyo vita. Toka, achia, Achia maisha yangu, nimeshindiwa. Damu ya Yesu imenishindia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ingilia kati, ingilia kati vita hii, kama ulivyoshinda yule nyoka wa Haruni akameza wa Farao. Nishindie Bwana, ingilia kati. Kwa dakika moja mwambie Bwana, ingilia kati hii vita ya kimiungu ninayokutana nayo ninapopiga hatua kuendea ile nafasi uliyokusudia. Mungu wangu ingilia kati, Mungu wangu ingilia kati, Yawe ingilia kati, Yawe ingilia kati, ingilia kati mama huyu, ingilia kati na familia yake, ingilia kati, maana vita ya kimiungu imeleta mafarakano kwenye ndoa, imeleta shida kwa watoto wake, imeleta shida kwenye afya, imeleta shida kwenye uchumi, imepiga biashara zake. Baba, Baba, ingilia kati, ingilia kati. Inua mikono yako juu yako hapa, itamwambia Yesu ingilia kati. Yesu ya Baba, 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 mwambie Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati. Mama huyu ana mahali pengine, kijana huyu ana mahali pengine pa kukimbilia. Ni kweli umempa hii kazi, lakini kuna vita ya kimiungu hapa. Amepewa kuwa mhasibu hapa, lakini kuna vita ya kimiungu. Amepewa udirector hapa, lakini kuna vita ya kimiungu. Amepewa kuwa kiongozi wa familia, kuna vita ya kimiungu. Baba, umemuinua kiuchumi kuliko watu wengine, lakini kuna vita ya kimiungu katika familia yake. Baba, ingilia kati, ingilia kati. Umemuinua mtumishi katika familia hii, kuna vita ya kimiungu inapambana na hicho kiti. Baba, damu yako, Baba, damu yako. Kila moja omba, omba, omba. Riabosa kaya pa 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 pa. Ingilia kati, ingilia kati Yesu, ingilia kati Yesu. Maana vita sio ya kwake, vita ni ya kwako. Vita sio ya kwake, vita ni ya kwako. Vita sio ya kwake, vita ni ya kwako. Ulituambia, umetuambia kwenye neno lako, tunapoenda vitani tukaona wanajeshi kubwa kuliko sisi, tusiwaogope wao, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Ukatuambia, he Bwana, uliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Baba, Baba, piganie mama huyo, piganie dada huyo. Imetokea mpaka shida ya kuoa, ya kuolewa kwa kaka, kwa dada huyo, ya kuoa kwa kaka huyo, ya kuolewa kwa huyu dada, kwa sababu ya vita ya kimiungu ya nafasi aliyo nayo katika familia yake. Robo sakayaba. Mwambie Mungu ingilia kati. Mwambie Yesu ingilia kati. Mwenyewe hapa siwezi Baba. Yesu payabusaka ya Baba, ingilia kati juu ya mama huyu. Hawezi kuelezea mtu anachokutana nacho, lakini wewe unaona, wewe unaona. Ingilia kati, ingilia kati. Sababu ya huduma hii anapigwa vita ya kimiungu. Umempa uchumi kuliko wengine nyumbani, ndio vita yake. Kiti ulichompa kwamba anasimama kuwaonyesha wenzake viwango vya kimaisha, ni vita aliyonayo. Huyu umempa udirector hapa ni vita. Umemfungulia hata hii frame hapa ni vita. Umempa, amefungua hii kampuni ni managing director, ni vita. Baba, ingilia kati, ingilia kati Mungu. Inua mikono yako juu tena, sema katika jina la Yesu. Tamka kwa nguvu, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu, ninakomboa kiti changu, nafasi yangu yoyote Bwana aliyoniandalia, lakini kwa sababu ya nilichobeba adui umepambana nayo kunizuia nisikae. Leo, leo ninaidai hiyo nafasi toka mikononi mwako. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu nafasi yangu Niliyopewa na Bwana mmeizuia miaka. No more. Hapana, yatosha. Kwa jina la Yesu. Achia, achia. Haya, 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 anza kuachia, anza kusema achia. Waachie nafasi yako, waachie nafasi yako ambayo Bwana amekukusudia. Achilia na moto, achilia na moto, achilia na moto. Achia hiyo nafasi, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake. Umeishikilia miaka, umemshikilia hapa miaka, amebaki hichi kiwango miaka. Achia, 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 achia. Riaka papa, riandarabosa, riandarabosa, riakararabosa, riapandarabosa, riakandarabosa, riakandarabosa, riakandarabosa. Achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, endelea kusema achia. Ndio, dai nafasi yako. Komboa, tunakomboa kwa damu ya Yesu. Tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Hiyo nafasi yako, hiyo nafasi yako. Ninaona moto unatembea tayari hapa, na nguvu za giza zinapigwa, na wale walinzi waliokuwa wameketishwa hapo wanapigwa moto. Ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Mwache, mwachie. Fire, fire. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Haramu shataya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Wanaachia, inaachiwa, vinaachiwa, zinaachiwa, hizo nafasi zinaachiwa. Kama unaijua kabisa itaje, kama unaijua itaje. Rabokosaya baba baba riandere bosaya mata, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inarudishwa, inakombolewa. Inua tena mikono juu, sema kwa jina la Yesu, maroho yote mliotumwa kunizuia nisifike kwenye hiyo nafasi, kwenye hicho kiti kitakachompa Mungu utukufu, nami nifike viwango Mungu alivyovikusudia. Mapepo, miungu, majini, wachawi, waganga, mpinga Kristo, fire! Achia, toka, toka kwa jina la Yesu. Hutanizuia, hutanizuia tena kwa jina la Yesu. Aya, achilia moto lao, achilia moto, achilia moto mpendwa, washa moto wa Yesu hapa. Kumbuka wanapoita moto, hayo maroho yanaachia, hayo maroho yanaachia. Na ninaona miungu ilitumwa kukuzuia. Kuna mwingine miungu ya kwenu imetumwa kukuzuia hata usimalize shule, usimalize chuo, lakini pole yao, pole yao, ni moto lao, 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 ni moto lao. Achia maisha yao, achia cheo, achia hii nafasi, achia hii nafasi, achia hii nafasi. Unajua akisoma ataketi kwenye hii nafasi ya kusaidia familia yake. Achia, achia. Paka kwenye redio ni moto, paka kwenye redio, paka kwenye redio, paka kwenye redio, paka kwenye redio. Maroho ya ukaufu, maroho ya magonjwa mlioachiliwa ili kuzuia, ili kumzuia asifike kwenye ile nafasi. Anapokaribia kupandishwa cheo, mmempiga ugonjwa ambao wataona shida ya kumpeleka kile kiwango. Umeachia, achia, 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 achia. Ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Toka, toka kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea. Ni wewe au mtoto wako ambaye shetani anapambana naye asifike kwenye hiyo nafasi, tunaachilia moto lao. Hayo maroho ya njiani yanayomzuia, hayo maroho yanayokuzuia, tunaondoa, tunaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, Jesus, Yesu, Yesu, Yabasa. Ndio, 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 ndio kabisa.
Utaenda hicho kiwango Mungu alichokusudia. Utakaa kwenye hicho kiti, utakaa kwenye hiyo nafasi, utakaa kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Yes Lord. Inua tena mikono yako juu kabla sijaita watu wachache mbele tuombe nao hapa. Sema kwa jina la Yesu. E Bwana, uniepushe na nafasi za mitego. Uniepushe na nafasi zilizobeba mauti. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sitaangukia katika hiyo mitego. Kwa jina la Yesu. Unaweza ukainua mikono yako yote miwili juu, alafu tulia uone. Ninaona moto unatembea hapa. Ninaona moto unatembea mpaka kwenye redio, mpaka YouTube. Umekaa hapo miaka kwenye hiyo nafasi. Enough is enough. Na hayo maroho yalikuwa yametumwa makusudi tu kwa ajili ya kukuzuia usiende kwenye ile nafasi. Na yamekalia haki yako. Now fire! Achia, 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 achia. Achia familia yake. Achia nafasi yake. Unajua akifanikiwa amesaidia familia yake kwa kiwango cha juu sana. Unajua haya, pigwa radi mwache. Pigwa radi mwache, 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 mwache. Enyi miungu mliotumwa, enyi miungu ya babu zao, miungu ya babu zao, fire! Fire on you. Toka, achia, achia kwa jina la Yesu. Unajua akipata hiyo nafasi anazuia vitu vingi ambavyo mlitaka vipite hapo, lakini akipata hiyo nafasi atavizuia. Haya, wewe pepo uliyeingia ndani yake umemtia uzito, uliyeingia ndani yake umeshika miguu, uliyeleta magonjwa katika mwili wake ukaleta magonjwa ili wasipate huo tayari wa kuweza kumpa hiyo nafasi. Haya ni moto, haya ni moto, haya ni moto. Sikia, kama uko hapa na kama pia unatusikia kwa njia ya redio au kwa njia ya YouTube, utashika hicho chombo ambacho unakitumia kusikiliza ibada hii na kuangalia au kuangalia ibada hii. Kama uko hapa na unajua kuna nafasi ambayo ni haki yako, lakini hiyo nafasi haujawahi kuipata mpaka leo, lakini pia unajua kuna mahali umepewa nafasi, lakini kwa mahubiri ya leo umejua kuna mtego nyuma yake. Sogea hapa. Sogea hapa kwa haraka. Sogea hapa kwa haraka. Iko neema ya Bwana kwenye madhabahu hii. Iko neema ya Bwana kwenye madhabahu. Wengine ni nafasi ambayo ni nafasi kwenye familia zao. Kuna nafasi ambayo wewe ndio unayowasaidia wengine katika uchumi, lakini uchumi wako ndio umepigwa. Kwa sababu adui anapiga usikae kwenye hicho kiti kuwasaidia wengine. Sogea hapa na ukipiga magoti au ukisimama sawa, lakini muangalie Mungu. Inua mikono yako, funika macho yako. Funika macho yako. Hata wewe unayetusikia kwa njia ya redio, kwenye maombi hakuna umbali. Shetani anapambana na wewe, anajua umebeba destiny ya hiyo familia. Kuna kiti umekikalia. Kuna kiti ambacho ukikaa sawa sawa, kuna vitu vingi sana alivyovikusudia ambavyo havitatimia. Sasa anajaribu kupambana na wewe. Inua mikono yako juu. Nami nimetumwa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimetumwa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu kuambia enyi miungu na kuambia nyie wachawi na waganga wa kienyeji kwenye hiyo familia yake, wewe ambaye umetokea kwa ajili ya kuzuia hiyo nafasi yake asikae, na umeshikilia hiyo nafasi miaka mingi, leo damu ya Yesu iko juu yako. Damu ya Yesu iko kwenye hiyo nafasi. Damu ya Yesu iko kwenye hiyo nafasi. Haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia. Mungu anapigana na wewe. Mungu anapigana na wewe. Hutamweza, hutamweza Mungu aliye hai. Mungu akukemee na adui zako. Mungu akukemee na hila zako. Fire!
Hiyo ni moto tayari, ni moto, ni moto unapita, ni moto unapita tayari, moto unapita, moto unapita, wanapigwa, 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 wanapigwa tayari, tayari wanapigwa, tayari anapigwa, tayari wanapigwa, tayari wanapigwa, walioshikilia na hizo barua tayari, tayari ni moto, tayari ni moto unapita, tayari ni moto wa ajabu unapita, ni moto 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 unapita. Haya, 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 ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Achia! Kimbia, kimbia na maashera wako, ondoka tu, ondoka, una nafasi, no place, hakuna nafasi tena hapa, hakuna nafasi tena hapa. Achia hiyo mikono, achia huo ufahamu wake na hiyo nafasi uliyompa ya hila. Haya, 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 ni moto ulao. Tunaiondoa hiyo hila yako, tunaiondoa hiyo hila yako. Fire! Jesus, Jesus. Ni moto unapita. Inua mikono yako juu, sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimesimama kwenye madhabahu hii, nimekaa hichi kiwango, yatosha. Nimedai kiti changu ulichonikusudia cha kimaisha, maashera na maroho mliokuwa mmeshikilia, fire! Toka! Achia! Achia! Ukiwa hapo hapo anza kukemea, anza kukemea. Sema, ninadai kwa jina la Yesu. Ninadai nafasi yangu kwa jina la Yesu. Ninadai. Tamka tu, tamka tu, tamka tu. Wengine unasikia kuna sauti inakusemesha, unadai nini? Hapana, hiyo ni nafasi yake, sio ya kwako. Hiyo ni nafasi yake, sio ya kwako. Haya, toka, achia. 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 Haya, achia. Haya, achia. Fire, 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 fire. Nasi tunakutangazia kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu, hiyo nafasi ambayo ni haki yako, ambayo adui alikuwa ameishikilia muda mrefu, na Mungu ameifungua kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Napokea hiyo nafasi katika mikono yako. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Mwongezee Yesu makofi ya juu hapa. Sasa mnaweza mkarudi taratibu katika uwepo wa Bwana, ushike sadaka yako. Alafu nyie mliokuwa mmekuja hapa mbele, msifanye haraka kuondoka. Mkishaenda unachukua sadaka yako, ukishatoa njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Nenda mara moja uchukue sadaka yako, tuombe kwa ajili ya sadaka yako kwanza. Wewe ambaye ulikuwa umefika hapa mbele, utaenda na sadaka yako, utarudi, ukishatoa unakuja hapa mbele, tunaomba kwa ajili yako. Kwa neema hapa, hiyo nafasi lazima irejeshwe katika maisha yako. Ninaomba usimame ushike sadaka yako tayari kwa kutoa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru e Bwana kwa sadaka hii. Kila nafasi ya mtoto wako iliyokuwa imeshikwa mahali popote, katika jina la Yesu Kristo, mfungulie hiyo nafasi, mfungulie hiyo nafasi. Haijalishi ilizuiliwa miaka mingapi, lakini neema yako toka madhabahu ya ufalme wako iende na kufungua hayo maisha yake katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Karibu mwinjilisti kwa ajili ya baraka. Alafu ukishatoa sadaka yako utasogea wewe ambaye ulikuja hapa mbele.
Pokea baraka ninyi nyote mnamtegemea na kumcha. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uende ukawe heri katika maisha yako yote. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amina wote kwa pamoja. Amina.
Sina jina jingine ila jina
Ila jina lako Yesu,
Jina lako lina nguvu.
jina lenye nguvu,
Ni nani?
ni Yesu,
Ni nani?
ni Yesu.
Mimi sina
Sina jina jingine
ila jina lako Yesu.
ila jina lako Yesu,
Jina lako lina nguvu.
jina lenye nguvu,
Ni nani?
ni Yesu,